Kuingia hatua ya nusu fainali ya upande wa pili. Kesho nashuka dimbani. Performance ya Simba kwa siku ya leo.
Kwa kweli kwa performance iliyoonyeshwa na wachezaji wote ni nzuri sana, na pia tunampongeza mwalimu kwa kujitahidi kila mchezaji kumpa nafasi kwa ajili ya kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo wachezaji wetu tunashukuru kwa uwezo walioonyesha, kila mmoja amejitahidi kwa nafasi yake katika kuonesha uwezo wake aliopewa na mwalimu. Kwa hiyo tunaipongeza kwa kweli, goli tatu si ndogo, ni goli nyingi, lakini pia wale wamekuja kwa ajili ya kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo kila timu imekuja kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo matokeo ya magoli matatu tunashukuru kwa timu yetu, ikizingatia imetoka kwenye mechi ngumu sana. Kwa hiyo pia udogo wa magoli tuliyopata tunashukuru.
Okay, kwa muda mwingi sana tujamuona Jonas Mkude uwanjani ikiwa adhabu yake ambayo alipewa, lakini pia ameweza kurudi, amekutana na mkata umeme Tadeo Lwanga. Leo amepata nafasi. Unahisi sasa anaweza karejea katika the first 11 ya mwalimu?
Yaani tunachosema ni kwamba wachezaji wote wako bora. Hamna mchezaji ambaye sio bora, wote ni bora, lakini mwalimu ndo anachagua kwamba mchezaji gani ana uwezo kumtumia kwa mechi ambayo anahitaji yeye. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba kuonesha kwamba ajibu kurudi nani Mkude kurudi itaonesha changamoto zaidi katika ushindani wa namba, kwa sababu tunachosema ni kwamba wachezaji wote watakiwa wawe na ushindani wa namba ili tuweze kupata wachezaji ambao wazuri zaidi, kwa sababu kila mmoja atajitoa kwa nafasi yake. Kwa hiyo Mkude ni mchezaji mmoja mzuri tu, na sio kwamba hawezi kucheza kwenye nafasi kama Tadei Lwanga. Naamini kabisa Mkude ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kuitetea Simba, na tangu mwanzo tulikuwa tuko naye kwa pamoja anaitetea Simba. Kwa hiyo nafasi anayo kama kawaida.
Yanga kesho anashuka dimbani katika uwanja wa Uhuru. Vipi kama wakishinda mnawatamani tena au?
Yanga tunamtaka hata asubuhi. Yaani hata sasa hivi hapa sema kwamba taa ziwashwe, Yanga aje, shughuli itapigwa. Yaani tunamtaka.
Yaani kwa Simba hii kwamba ameshacheza ameshamaliza.
Yaani si ndio maana kikosi kikubwa, ina maana unaweza ukawaona hawa watakuja wengine. Kwa hiyo Yanga anakufa.
Yanga anakufa.
Yaani tuna uwezo wa kucheza, unajua kikosi cha Simba kina uwezo wa kucheza mechi mbili kwa wakati mmoja bila wasiwasi na matokeo yanapatikana.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu.
Oa, nani?